Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi ni ripota wa Ayo TV hapa visiwani Zanzibar, naitwa Said Hamis. Tunafahamu ya kwamba Royal Tour tayari imeshazinduliwa hapa visiwani Zanzibar, na unafahamu kwenye shughuli kama hizi viongozi wengi huwa wanatokea kwa ajili ya kuja kutazama. Sasa Ayo TV pamoja na millardayo.com tumepata nafasi ya kuzungumza na viongozi mbalimbali ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuitazama filamu hii ya Royal Tour.
Kwa jina anaitwa Matar Zahor Masudi, ni mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba ambaye pia kwa sasa ni mkuu wa mkoa, ni kaimu mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Kwa kweli nichukue fursa hii kwanza nishukuru jambo hili la Royal Tour kwa Zanzibar, kwa maana ya kuwa tunazindua shughuli hii kwa upande wa Zanzibar, lakini niseme kwa upande wa Pemba ziko fursa nyingi, kwa sababu tunajua malengo na madhumuni ya jambo hili ni kuitangaza nchi na vivutio vyake. Kwa hiyo Pemba kuna maeneo mengi ambayo tunaweza tukayatumia kwa ajili ya shughuli za kiutalii ikiwemo maeneo ya kihistoria. Pemba tuna eneo la Mkumbuu ambalo ni kihistoria, ni mji wa kwanza katika eneo la Afrika Mashariki ambao kwa sasa mji ule umezama. Kwa hiyo ni mambo ambayo hayafahamiki, lakini yako na maeneo mengine ambayo kwa miaka mingi yalikuwa yakitumika kwa ajili ya shughuli mbalimbali ikiwemo katika tawala kabla ya mapinduzi katika nchi yetu. Kwa hiyo lakini yako maeneo ambayo pia ni fukwe nzuri kwa ajili ya masuala ya kiutalii. Kwa ajili ya masuala ya kiutalii tuna fukwe nzuri refu zenye mchanga mweupe. Kwa hiyo pia zinaweza kutumika kwa ajili ya suala la wageni katika maeneo mbalimbali kuja kuangalia. Lakini pia yako maeneo mengi yakiwemo misitu na kadhalika. Kwa hiyo labda nichukue fursa hii niwaombe wageni kutoka maeneo mbalimbali tutumie fursa hii kama ambavyo Mheshimiwa Samia ameonyesha fursa zilizopo Tanzania. Kwa hivyo na maeneo kwa kisiwa cha Pemba ziko fursa nyingi tu tunaweza kutumia kwa ajili ya masuala ya kiutalii, wageni kujua historia yetu, lakini pia na vivutio ambavyo tunavyotumia hata kwenye masuala ya uwekezaji.
Za safari. Sisi kama ZIC au shirika la bima la Zanzibar tumeanzisha bima hizi za safari kwa watalii ambao wanakuja Tanzania, wanaweza kupata bima hizi wakakata hapa Tanzania, na wanapokuwepo hapo wakipata dharura au jambo lolote ambalo litaleta changamoto katika safari yao, basi bima hii ambayo inapatikana kupitia Zanzibar Insurance itawapa usalama wa uwepo wao, hata kama ikibidi anatakiwa waongeze siku za kukaa kisiwani Zanzibar au Tanzania, bima ile inachukua jukumu la kutimiza wajibu huo, lakini ikibidi kusafirishwa kwa ajili ya kwenda kupatiwa matibabu zaidi, bima hii ambayo inapatikana Zanzibar Insurance nayo inaweza kukava mahitaji hayo, ili mtalii anapokuwa katika kisiwa hiki awe na uhakika wa usalama wake katika kisiwa.
Na niseme tu kwamba Royal Tour ni zaidi ya tour na ni zaidi ya filamu. Royal Tour kwa upande wa mkoa wangu wa Kaskazini Unguja, ambao kwa karibu 60% ya utalii wa Zanzibar accommodation yake ipo mkoani kwangu. Niseme tu kwamba kuna fursa nyingi sana za utalii lakini na uwekezaji. Sisi tumeipokea vizuri na tumeipokea kwa kufanya mambo mawili makubwa katika mkoa wetu. La kwanza, vijana waliipokea Royal Tour kwa kufanya maonyesho ya drifting kwa maana ya miserereko ya magari. Lakini la pili, tuna mchezo unaitwa skydive. Skydive ni mchezo maalum ambao upo mkoa wa Kaskazini tu kwa Tanzania na Afrika Mashariki. Mahala ambako unaenda kukuta skydive pengine ni South Africa. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi kuja kwa Royal Tour kunatufanya kuweza kwenda kuonyesha fursa za vivutio vya utalii viliopo kwenye mkoa pamoja na fursa za uwekezaji ziliopo katika mkoa. Kwa hiyo kwetu huu ni mlango mpya unaokwenda kufungua mkoa wetu na Zanzibar kwa ujumla kuweza kuonekana zaidi katika ramani ya dunia na kuleta zaidi wawekezaji na watalii katika nchi yetu na mkoa wetu.